Hapa ninafanya nini? Itabidi niende kwa mjomba, maana hapa sina cha kufanya. Acha niende kwa mjomba. Tunapata angalau jambo moja wapo nirudi nayo nyumbani. Ningalikuwa na bata angalau nikashunga. Mjomba.
Mjomba, salama.
Mjomba, salamu alaykum.
Wa alaikum salam alaikum.
Habari?
Salama kwema.
Mjomba unaangalia nini?
Naangalia hii boti hicho kipindi kimoja paja China naishi huku.
Nafikiria mjomba unasoma.
Naangalia hii boti kipindi ya China ndani ya boti hii ndio aishi. Na nilikuwa nakaa huku juu huku.
Ngoja kwanza kitako mjomba niangalie boti yenyewe.
Naishi sana huku juu huku. Nikuja nimekaa mie sana, nilikuwa napenda sana kukaa huku.
Ulikuwa unakaa hapa?
Nilikuwa naishi hapa hasa mwaka ilikuwa sana navua hapa kwa narusha mishipi navua, lakini mara nyingine hawa ndege wananyatuka juu ya kichwa hawa kipindi hicho. Lakini mjomba, kulitokea kipindi kimoja ni tsunami, maji kubwa nakuja hapa Nungwi. Kwa kweli ilikuwa madawa yanakuja mpaka juu, ilibidi sasa nichukue dau juu juu mpaka kwangu.
Mjomba.
Ehe. Juu juu mpaka kwangu. Kwa hiyo ilikuwa hatari siku hiyo, tena hatari sana.
Navurugika mjomba.
Wewe hapana kuvurugika, lakini ndio hivyo. Ehe.
Ikawaje sasa mjomba alipofika nyumbani?
Mara ile ilipofika nyumbani, ika nyumbani, baadaye mpaka maji yakishatulia kule ikairejesha, lakini kabla kurejesha fedha kwa sababu nihame kwa ile hatari, kwa sababu maji yanakupa yanakuamuka, samaki wanapapatika papa wale, tukaokota tu wakati hatari, lakini tunaokota tu.
Mjomba.
Ehe.
Lakini kipindi hicho mimi sijazaliwa mjomba.
Kweli hujazaliwa, ilikuwa hujazaliwa kwa kipindi hicho.
Mjomba. Mjomba unaniokota.
Ni kweli mjomba wangu, kwa sababu hata hapa paje kuwa China hapa ilikuwa mashaka kweli kweli. Kwa sababu si tulitokea vita vya Uganda, tuliingia mitini, si ilikuwa tu Uganda mwanzo, tukafikia China ndio tukaenda jenga chombo hichi.
Kwa hiyo mjomba, kunaniambia ulipokuwa China ulikuwa mweupe, kwa walikupiga debe la lami, uliporudi ndo kaa hivi.
Ni kweli, ni kweli, jua kali, maisha ikawa magumu sana.
Mjomba. Kwa mjomba ulipigwa debe la lami huko ukawa mweusi ndo ukaja zako Zanzibar.
Ehe, ilikuwa debe la lami ndio ikawa hivi, lakini pia maisha magumu, jua kali nasababisha kupiga weusi.
Da.
Ehe.
Mjomba mimi nakuacha hapa chande zangu, maana ugoro ulonipa leo. Naenda chafya nyingi. Hebu niambike mie.
Haya wewe mjomba, wewe ambika.
Walikuwa nimeboeka mjomba nyumbani.
Wewe ndio hivyo tena.
Ingalikuwa kuna angalau bata ningaswali mavi, lakini da.
Hamna bata. Lakini wewe haya, asante, wewe ambika tena.
Lakini ule kuja kupata ishapangia mjomba. Mjomba mimi naenda bana. Kwa haya mjomba naambika.
Ya kusudi mvurugo, mtavurugwa hivyo hivyo, hamtaki hata kusoma.